Ama 30 yule mtoto atarudishwa kwa nyumba. Kwa nyumba apigie babake, atoke pale police station.
Mtu hadi vitu zenye
Unaenda ni station za huku, unaenda mara sijui nini, unaanza kuzungushwa.
Unajua that is the reason why.
Sasa hii lazima tu na kitu yenye najua na ni gava venye inakuanga.
Tuongee na wewe.
Saa hii najua saa hii ana lecture akiulizwa kwa nini hakuenda kumchukua mtoto.
Imagine. Na like they want gavani sijui inakuanga aje. Hawezi elewa huyu mtoto amepeanwa before time ifike.
Saa hii ni kwa 100% pahali yako anaambiwa yeye ni careless, unaachilia mtoto nini of which yeye kitu yenye alini alikuwa anakuja mtoto sababu si obvious after amefika akapata mtoto hayuko ndio alipiga simu.
She's very imagine. Ameendea mtoto kama kawaida surely.
Yes.
So saa hii unajua, na pia wacha hii ni address kwa nini wazazi wote wenye nini, karibisha kamera hapa before hata nini. Hii ni kitu yenye unaposo mzazi yote mwenye anatumanga mtu wa pikipiki mtoto, nisaidie na hii at least wanisikie. Mzazi yote mwenye wanga anatuma mtoto wake na pikipiki, haijalishi sisi wote tumepatana Nairobi, sawa, sijui kwetu, sijui kwa huyu, sijui kwa huyu, hata huyu msemo wenye wa nduthi mwenye unaamini pia umepatana naye hapa Nairobi, sawa. Ni vile tu stage tunajua ni anabebeanga hapa nini nini vitu kama hizo, but most of time hata kama unatumana, unaona kama hii situation, mwalimu angepiga simu apigie mwa sister ya huyu amuulize umetumana mtoto, actually hapo angemwambia nakujia mtoto, mtoto angepotea. So najua tuko wengi watu wenye wanga wanatuma nduthi. Kuja saa 11, sikuja saa 12 kuja uchukue mtoto, akifunga nini nitakupigia ndo mchukue shule. So please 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 please, sababu hii ni kitu yenye najua watu wengi wanga wanafanya. Please please, ukitumana mtoto wako make sure umepigia class teacher umwambie nimetuma mtu wa pikipiki nini mtoto, kuliko mtu wa pikipiki ametoka anajua anaenda kidogo kidogo, ni kama ikuwe hivi sawa, yeye anajua ndio kazi yake. Ikifika saa fulani anapaswa kwenda kuchukua mtoto, alafu ameenda amechukua mtoto, ameenda amepata accident huko. Wewe unapigiwa simu unaambiwa mtoto ako hospitali, na saa hiyo haukuwa umejua. Sawa, unajua anapaswa kuendewa, but I think inaweza kuwa better time yenye unatumana mtoto, pigia mwalimu simu, hata kama umeshikana mwalimu, mtoto anakujiwa, ndio at least ni mwalimu akipeana mtoto anajua mamake ndiye amesema, babake ndiye amesema, fine, achukuliwe, kuliko mtu wa nduthi yeye anajua masaa ndio hiyo, hujui ataenda achukue mtoto atampeleka wapi.
Kama labda hii ndio security yenye wameacha ituambie mahali mtoto wako, you never know.
So please please please, wazazi na wa request tu kwa ile tu nini situation kama hizi, I think ni vitu mingi zina happen. Si lazima hata mtoto either akuwa amepotea. Right now kuna mambo na mafuriko. Confirm mtoto wako, pigie hata kama umetuma huyu msee wa nduthi, pigia mwalimu sababu niko 100% kwa namba ya mwalimu. Huwezi kuwa mtoto wako anafunzwa na una namba ya class teacher wake, na hata kama hauna, make sure umechukua, sababu hizi ni vitu zenye wanga zina affect watu. So mi kwa hii situation mi ni rafiki yake but najiweka hiyo kiatu ya kuwa mzazi, sawa?
Ndio.
Mi siwezi sahii, siwezi itikiana na nyinyi story na mtoto ati mtoto, hebu niwekee nini siwezi itikiana ati nikubali ati hivi ya mtoto 72 hours, hiyo masaa ni mingi. Number plate kama umesema umewapelekea video, wanapaswa kujua hiyo ni kama ni tracking wa track hiyo namba.
Ndio. Yes. Unajua Gideon, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaitishwa na kitu kama hiyo footage. Alafu most of these people wanakujanga wamevaa zile helmet, but sasa ni ile tunajuanga mtu fulani ni fulani. So akikuja unajua huyu amekujia mtoto.
But that was so wrong of you, honestly.
Hiyo nataka tukubaliane, we kama nyinyi kama walimu mmefail.
Assume ni mtoto wako, like jaribu
Either we huenda huko but we ni in charge wa hii shule.
Yes.
Unapaswa kuwa unakuja unawapea, unawaambia mtu yote mwenye anakuja hapa make sure iko hivi na hivi na hivi, at least wafuate rules and regulation. Sasa hii hatujui mtoto wako wapi nini. Hello.
Hello.
Kumeenda aje?
Niko hapa bado. Wameniitisha namba plate na namba za huyo kijana na nikawapea, wamepiga ipatikani, mpaka nikawapea bibi yake na watu wenye ni wa hiyo plot anaishi.
Inasemekana hapatikani, lakini sasa nimeandikisha kila kitu, wananipea tu hopes ya atapatikana, lakini nimeandikisha kila kitu.
So jamaa mwenyewe unajua pahali anaishi?
Eh, najua, lakini kabla ni nini venye mwalimu aliniambia hivyo, nikienda police station nilituma mtu aende aniconfirmie, ikasemekana hajaonekana kutoka asubuhi.
Sasa huyo mtu hayuko na mtoto hayuko shule.
Eh, hello.
Okay, hebu kidogo tuone venye itakuwa.
Yes. Okay.
So unaona hata instead hata tukuwe na ops, ops ni zile za ati tungojee sijui masaa sijui mangapi.
Number plate yenyewe hata hatujui kama zina match, like we really don't know.
Lakini mngevumilia tu. Wacha
Kuvumilia utavumilia, but sidhani kama itakuwa kwa hiyo nini.
Naomba tu kidogo nichukue hii simu. Halo?
Sawa sawa.
Halo ofisa? Niko salama, bado niko hata kwa compound ya shule. Niko na mzazi wa ule mtoto.
Wacha ongea na nini, nasema
Ako hapa paka na watu wa media.
But hii itakuwa tricky.
Yes.
But itakuwa tricky.
Mnaweza kuja tu, mnaweza kuja, bado niko kwa shule, niko hapo hivi kwa darasa, niko nje ya shule hapa hivi kwa compound.
Lakini Kitu kama hiyo.
Nilikuwa wacha ni nini, wacha ni hold mzazi kwanza, tuingie hata kwa ofisi.
That was so bad of
Ndio, alafu ukuje.
So guys, we normally follow
Sawa sawa, sawa ofisa.
Tayari washaenda wakaripoti.
Kwa hivyo Gideon na Mama Stella, nilikuwa naomba tu kwa sababu nilikuwa naongea na ofisa hapa hivi, nilikuwa naomba tu tungeingia kwa ofisi angalau tuweze tu kungojea.
Ah, hiyo haiwezi. Ah, ah, buda, hiyo haiwezi. Mi hadi nimevumilia ya kutosha. Aki hiyo haiwezi.
So unajua bado kunaendelea kwa kuingia giza.
Gidi,
Hata mimi unaona vile nimesacrifice. Nilikuwa naomba tu tuingie ndani.
Ah, ah.
Ofisa Ameniambia ako njiani kwa sababu wametoka wanakuja.
Hiyo haitaweza.
Walikuwa lazima wafike kwa ground waone kwanza venye shule iko na wajue kila kitu vile inakaa.
Sitaki Hawa watu
Kwa hivyo nilikuwa naomba tu tuingie ndani tafadhali.
Si kwa ubaya mwalimu mkuu. Hii inaongea kutoka rohoni.
Aki hiyo haiwezi.
Mimi imeniuma.
Like,
So na tukiongea tu ule kweli, kitu ya kwanza soja mwenye alikuwa hapa hiyo
shaenda home.
Anapaswa kuwa hapa.
Mwalimu,
Class teacher wao anapaswa kuwa hapa. Sababu si mtoto alikujua through yeye.
Imagine hata TOD like ndo ujua hakuna mse mwenye ako serious na hii kesi.
Okay, wewe naona unajitahidi sababu but I think hata ingekuwa place ingine huenda hata hii shule tayari ingekuwa imenini.
Ah, watu wanajua mahali mtoto wangu wako.
Watu wangekuwa washaenda. Nikaa hakuna mtoto mwenye amepotea.
Ule ni wa usiku, huyo ni wa usiku mwenye anaenda pale, sijui huyu wa mchana.
Imagine like, ni kama hapana.
Nimejaribu, nilikuwa najaribu sana arudi, lakini sijaweza kumpata, nikidhani ni mvua ilikuwa.
Hapana, haki hiyo haiwezi.
Kwa hivyo
Hiyo haiwezi. Mi siwezi enda kwa hiyo ofisi hapana. Like hiyo hapana.
Mama Stella?
Hapana ticha, hapana, mi siwezi, hiyo nayo haiwezi. Gidi haki please. Gidi haki, mi nakuomba tu please. Akipigia tu daktari.
Tungeingia kwa ofisi kwa sababu naona weather pia ni mbaya.
Akipigia tu daktari tumia nisaidie aki. Hapana.
Gidi, naona mvua ni kama inakuja, tungeingia ndani.
Jua watu mi naona hawanielewi. Hapana, aki tu pigia tu doka aki.
Tulia. Wacha ni sababu tumejaribu, tumefuata ya nini? Mapolisi wamesemekana wanakuja. Wacha at least tujaribu mbinu nyingine sababu unajua watu unasemekana sometimes you try. Sawa?
Yes.
But niko na uhakika tukipigia daktari atusaidia. So mwalimu,
Please.
Yes.
wacha ni tunakuja kwa ofisi. Wacha tuongee hapa kidogo, alafu tutakuja kwa ofisi.
Sawa, wacha niendelee kuongea ongea huku nje nikitafuta tafuta na nitakuwa na inform.
Okay, sawa sawa. So Janet,
Hadi nasikia tumbo inaniuma. Guy.
Nini? I'm sorry kwa hiyo. I think to sister yako ako almost kufika, so I think itakuwa better tupigie daktari alafu tuone venye mambo itakuwa. So tunapigia daktari one on one kwa kamera.
Yeah, please.
Wacha tuone venye mambo itakuwa. Daktari tusikie venye atatusaidia, which ni kwa 100%.
Aki nakuomba tu Gidi nisaidie please.
Mtoto wako atapatikana. Sijui kama atashika. Unajua kuna time nimempigia pigia, I think alikuwa busy.
Niko na hopes atashika this time.
Atashika.
Ah,
Habari yako daktari?
Niko salama. Pole, naona ulikuwa umenitafuta sana. Nimeshikana mahali, ila niko na nafasi sasa hivi tunaweza ongea.
Okay, so ni tumekuwa airport eh? Na tukiwa airport kuna simu Janet alipigiwa.
Ndio.
Akaambiwa so na mtoto wake ni kama kuna mtu mwenye amemchukua shule. In short amepotea.
Ndio, hata pia mimi nilikuwa niwapigie simu niwafahamishe hiyo ya kwamba naona Janet ana wasiwasi mwingi sana kuhusu huyu mtoto. Naona pia dadake Janet ametoka hapo, ako katika police station kwa ajili ya huyu mtoto.
Yeah.
Naomba umwelekeze mwanangu Janet ya kwamba asiwe na shaka, sababu mtoto yuko ndani, hakuna jambo lolote litalomfanyikia.
Nasikia Janet.
Aliyechukua huyu mtoto si mtu wa mbali sana, ila ni mtu wa hiyo tu familia yake, na ajenda zake kuhusu huyo mtoto hazitatimia kwa sababu ajenda wanazo sio ajenda timilifu, na walipojua ya kwamba huyo mtoto nilikuwa pale, walitafuta njia zote jinsi watavyomchukua yule mtoto, ila kwa upande wao wanafikiria kwamba wameshindikana, sababu wameweza kumchukua yule mtoto pale shuleni. Kwanza akatia dadake Janet katika mawazo mingi, sababu naona ako na mawazo mingi akiuliza wapi haswa mtoto anaweza kuwa ameenda, ila hilo sio jambo la kuwa kufa moyo, sababu jambo la muhimu ni kwamba wakati nilishika yule mtoto na wakati tuliomba na huyo mtoto, yule mtoto ako kingani. Hakuna jambo lolote lile litafanyikia yule mtoto Stella.
Yeah.
Kwa upande mwingine ningeomba niwafahamishe ya kwamba sio mtu wa mbali aliyechukua mtoto yule, kama nilivyowaambia, ambaye hamchukua mtoto yule, amepeleka mtoto yule kwa hili jina Shosho ama mamake Steven aliyekuwa baba mtoto. Sijui hapo kama mmenielewa.
So mtoto amepelekewa shushu yake mama Steven.
Ndio, mtoto amepelekwa kwa mama Steven. Na kuna ajenda wanazo kulingana ama kuhusiana na huyo mtoto, sababu wanajaribu kumteka nyara ama wanajaribu kumrudishia aliyokuwa ama vikwazo alivyokuwa amebebeshwa hapo mwanzo, sababu wakati tuliombea yule mtoto kuna mambo yalitikizikwa na wakajua. Ndiyo maana walitafuta njia zote za kumchukua yule mtoto. Kwa hivyo sasa hivi tunavyoongea, mtoto wako mikononi mwa yule mama, na kuna kikundi pale ambao huyo mtoto alikuwa amepelekwa kwa mganga, ndiposa maisha yake yaweze kusabaratishwa tena.
Sa daktari utamsaidia aje? Sababu hata place yenye tuko shule hata kumeanza kunyesha, sijui utamsaidia aje mtoto wake arudi kwa
Haki arudi tu nimpate.
Cha muhimu naomba umwambie Janet ya kwamba naomba aende ama ampigie dadake aende wamchukue, waende kwa nyumba, sababu baada ya dakika 30 ama 30 yule mtoto atarudishwa kwa nyumba. Tafadhalini, asiwe na shaka na asiwe na jambo lolote. Na wakati ule mtoto atapofika pale, jambo la kwanza naomba mnipigie simu kabla afanyiwe chochote, tafadhalini. Ndio.
So ni sahihi asikuwe na wasiwasi, anaweza rudi kwa nyumba.
Asikuwe na wasiwasi. Nasema warudi kwa nyumba, apigie dadake atoke pale police station, warudi kwa nyumba. Na baada ya dakika 30 ama 30 naomba wanipigie simu, sababu mtoto atakuwa amerudishwa. Msiwe na shaka lolote.
Mungu amejibu.
Ndio.
Finally.
Thank you daktari, sababu tulikuwa walikuwa saa hii wenye umeona umesema ako police station, alikuwa ameenda kuandikisha pia. Mkubwa wa shule amesema ametoka headquarter.
So unajua lazima tu wafuate protocol process nini nini hizo vitu zote.
Naelewa, naelewa.
Nashukuru hata yeye, I think hata yeye naona saa hii ako na nini, sijui kama utaongea na yeye nini. Naweza ongea na daktari kidogo.
Hello.
Habari mwanangu?
Mzuri daktari.
Natumai uko salama.
Nilikuwa na wasiwasi.
Ila haya yaliyotokea. Tafadhali mwanangu, na kuhimiza ya kwamba usiwe na shaka kuhusu yule mtoto. Wakati yule mtoto aliingia mikononi mwangu, hata nani, hata watembee, hata waende wapi, watakuwa wanaenda wanazunguka, wanarudi pale.
Asante sana daktari.
Hivyo basi usiwe na shaka, mtoto atarudi akiwa mzima na mwenye afya njema.
Lakini nashukuru sana daktari.
Ndio, naomba umpigie babako simu atoke mle polisi, mwende kwa nyumba, na baada ya hizo dakika 30, sababu naona kwamba mtoto atakuwa amerudi, naomba tafadhalini mnipigie simu, tafadhalini. Ndio.
Tukupigie?
Ndio, naomba mnipigie simu.
Sawa daktari, nitakupigia tu immediately tukienda kwa nyumba.
Tafadhali, tafadhali, ila usiwe na shaka, pia dadako msiwe na shaka, mtoto hamo mikononi mwa Mungu.
Lakini nashukuru sana daktari, ubarikiwe.
Asante, karibu, karibu.
Okay, thank you daktari, wacha nitakupigia.
Ni sawa.
Alafu pia I think atakupigia after amefika kwa nyumba. So ukiangalia sababu pahali yako lazima kutakuwa na kajamu. Si mtoto akifika si atakuwa tu safe kwa nyumba?
Ndio. Ndio, mtoto atakuwa salama, mtoto atakuwa salama.
Na niulize mwenye anamrudisha ni nani?
Huyu mtoto atarudishwa tu na mwenye alimtoa pale shuleni, ambaye alimchukua mwenyewe ndio atamrudisha.
Nataweza tamani sana nini pia tumpate. So thank you daktari kwa kucome through. I think at least Hii Janet atakuwa na peace of mind.
Karibu. Ndio.
Ataenda tu alale akiwa mzima, sababu hata mi hiyo kitu ilikuwa imenishock. Tumeenda kulaki bwanake venye tu ulikuwa umesema atakuja na kitu tofauti na tusitarajie mazuri kutoka huko. Imehappen hivyo. So thank you kwa kusaidia mtoto kurudi. I think akishafika watatupigia simu ama watakupigia simu sababu ako na namba yako. Na shukran kwa hiyo, na shukran kwa kushika simu pia.
Nashukuru. Muwe na wakati mwema na Mungu awalinde pale mlipo.
Okay, sawa sawa. Sawa.
Okay.
Wah, guys, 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 saa hii ni saa 1 na ni usiku. Tayari daktari ameconfirmia Janet, story na mtoto atarudi. So Janet, uko na yapi ya kuambia watazamaji?
Okay. Nashukuru sana na kwa mtoto wangu nimeambiwa na daktari atarudi. So mi nitaenda kwa nyumba na venye ametuambia nitafuata hivyo. Naamini nitampata mtoto wangu, lakini kwa kila mzazi ako hapa nje akuwe makini sana, na pia tuombee watoto wetu, manake Mungu tu ndo anawalinda. Nilikuwa nimetense sana cause the world is cooked. Nilikuwa nafikiria, nilikuwa nawaza sana, lakini at least I thank God nimeambiwa mtoto ako safe, so aki am more than happy, nimefurahia tu.
So guys, wacheni tufike hapo. I think utapigia sister yako. Utamwambia either pahali yako anaweza chukua nini afike kwa nyumba. Either anaweza fika mbele yako ama ufike mbele yake. Alafu make sure venye daktari amekwambia utampigia simu.
I will.
Ni sawa?
Yeah.
So guys, wacha tufike hapo, mambo imekuwa mingi na I think pia kwa hii nini kuna mtu tu atasoma lesson hapo, sababu hiyo jamaa saa hii tukianza kufuata mambo na sheria, obvious sheria lazima tu ita take process, lazima sijui nini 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 ifanyike, but uzuri tuko na daktari na daktari akicome through lazima kila kitu itakuwa fresh. So wacha tuonane kwa next episode. Natumai tutakuwa na mtoto, sababu saa hii ni usiku, siwezi anza kutoka hapa niende kwa nini, na uzuri ashaambiwa venye atafanya, so wacha tupatane kwa next episode. I think next tutakuwa na mtoto.
Tutajua venye mambo itakuwa. For now, bye bye.